Halo, halo, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifeelaje? Mnajidaradaraje? Guys, welcome back to my YouTube channel, eh? Karibuni sana kwa mara nyingine. It's your girl Sabrina Wangeci kama mnavyonitambua, eh? On Instagram @WangeshiSabrina, on Facebook Dolce Sabrina Wangeci, eh? On YouTube ndio hapa uliponipata. Subscribe, subscribe, share the link, share the link on your Facebook, on your WhatsApp groups, kila mahali yani, eh? Let people hear what I have to say. Kama wewe imekubamba sana, basi na wenzako pia itawabamba sana na watapiga nduru, ama vipi? Sawa, leo nataka kuongea kuhusu kitu jamanini. Hii topic ya leo ni moto sana, ni moto sana, stay tuned, ama vipi? Topic ya leo inawakujia yani watu wenye majina yao. Leo nataka tuongee kidogo kuhusu siasa nchini Kenya. Siasa zetu, nyinyi mwazionaje siasa zetu? Siasa zetu mimi naziona kama comedy fulani hivi, sitcom. Inaitwa sitcom, ile watu wanakaa hivi alafu nyinyi mwa act act hivi mwasema kitu cha kuchekesha alafu audience wacheka, ndo comedy zetu yani, sitcoms ndo siasa zetu. Ewe hata nasema ndo comedy zetu, ndo siasa zetu hapa Kenya. Kenya kuna siasa gani serious yani nyinyi mshawahi kuona? Nyinyi kama nyinyi. Mi nawaambia kweli, mi nikiboeka sometimes huwa nangojea saa moja moja pale niangalie news, nipate kucheka. Unajua you are told laughter is the best medicine. Niangalie news, niangalie nani politician gani ametukana na nani, nani ametukana na nani, nani amemchamba nani, unajua. Anyway, politics is a dirty game, but hayo ni yenu nyinyi. Sisi kama wananchi tunataka stability, eh? Tunataka maendeleo, ama kama si hivyo kura zetu basi tutazilalia, tutaziwashia jiko. Either mutusikize sisi wananchi ama muendelee kupigana nyinyi vifaru. Maanake ni vifaru, eh? Vifaru wakipigana ziumiazo nini? Ziumiazo nyasi. Nyasi ndo sisi wananchi wenu. Sawa. Alafu jambo lingine la kushangaza sana, kama mumeliona nyinyi, mumechunguza, kuna wasanii wengi. When I say wasanii, I mean artists mbalimbali, eh? Watu yani wenye kujihudu, watu ambao wako ndani ya sanaa mbalimbali. When I say artists, simaanishi ati waimbaji peke yake, but watu ambao wako kwenye different arts, yani entertainment, kuna comedians, kuna waimbaji wengi sana hivi sasa wanawacha career zao, wanaacha kazi zao kuingilia siasa. Like seriously, tayari siasa zetu ni sitcoms, alafu tunaenda tuna elect a comedian. Like, is our lives a joke to you? Haya maisha yetu, there are some kind of twisted funny joke that politicians and politics can play with our lives as citizens of this country. Eh? Sasa comedian, a whole comedian anaacha kutuchekesha kabisa na ako serious. Hata tutajuaje kama ako serious juu is a comedian? How are we supposed to know he's serious? Isitoshe, achana na hawa watu wenye wako kwenye sanaa, waimbaji au comedians au nini nini, achana na hao. Tuende kwa Maslay Queen. Nikisema Maslay Queen namaanisha wadada wa mitandaoni, eh? Wadada wa pose me, pose you, touch me, touch you, we, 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 we. Pia wataka kuingia kwenye siasa. Let's take a minute. Let's just take a minute. Let us take a minute. It's very sad. It's a big joke. Eh? And it's not funny. We might laugh about it here. Unajua kuna ile mentality that in politics there is money. In politics there is money. Are you trying to get into politics because of money, or are you trying to get into politics, to be a leader and lead people? Very two different things. Unajua, don't be driven by money, kila kitu money, money. Sawa, money is a very big thing. Hata mi sahi, money is important to me, but let it not drive you. Eh? Okay, sawa, we have elected you. Then umepata pesa yako, ndo ile sasa mnatuacha huku Mitaani tunahangaika. Already, we already elected clowns before. We've elected clowns before. Eh? Sasa we actually want, unajua a clown ni mtu utajua sura yake venye inakaa. Sasa we actually want to take comedians and elect them. Okay, they're good people. I have nothing against comedians being politicians or waitwaje, waimbaji kuwa politicians. I have nothing against it. But tutajuaje mko serious? Eh? Ama tunapotezeana wakati? You know, it's not a joke. It's not a joke. And that is what makes this country very sad now. Kwamba tunarudi nyuma, tukirudi nyuma, tukirudi nyuma. Sisi wenyewe wapiga kura hatuko serious na what we want to do. We are not serious with who we want. The people we choose, baada tu akishapata hivi, they change, they change, they change. Sasa mpaka lini? Sasa mimi kama mimi mwenye akili zangu nitoke hapa leo niende nipigie kura Slay Queen? Si afadhali nilale mimi nijifunike duvet, nitoe mashuzi ya kisawasawa ndani ya duvet. Eh? Pige mashuzi ndani ya duvet nikinusanusa hivi kisirisiri. Kuliko mimi niamke usubuhi nende nikasimame ninampigia kura Slay Queen, nampigia kura sijui comedian, nampigia kura sijui msanii hapa alikuwa akituimbia sijui apakatwe sijui afanyweje afanyweje, ndio kesho tutataka kumtia kwenye parliament. Have you sat down siku moja mkaangalia the parliament proceedings hata siku moja? It's funny. Like, sidhani there is something that would beat that. Mimi hata hizi stand-up za Kenya hizi, mi I don't find them funny. I never laugh. But parliament nikiasha tu hivi KBC, siku tu nimeboeka hivi najisikia leo nicheke, nawasha tu KBC yangu pole pole. Eh? Nitacheka, nitacheka, nitacheka. You know, 'cause it's funny, 'cause it's not even serious. Like, hawajaenda kufanya mambo serious, umeelewa? They were driven there with some other motives, which is money. You know, mtu ambaye yuko serious anajua mi naenda pale mahali kufanya kitu fulani fulani. Hawawezi kwenda pale waanze kufanya hii mambo watu wetu wa ndani ya parliament wanafanya. Imagine they can't. If you actually know what drove you there, hawangefanya hizo maujinga. 'Cause hawajui. Wapata sasa kwenye siasa watu wamesimama kuuliza, oh, sijui chuma ya doshi, sijui Slay Queen. Wachukua Slay Queen wamweka kwenye siasa, wampa jukwaa, wampa mic. Hakuna kitu kingine anajua kuongea isipokuwa ni sex. Eh? That is what they're exposed to. Sasa hapo kuna crowd ya watoto, ya wanyanya, ya wababu, mpaka unapata yule party leader anashika kichwa anashangaa, sasa what is this? Ati sijui chuma inasimama, chuma haisimami. Hii ni maneno gani hii ya kuongea kwenye hizi mikutano zenu za kisiasa? Eh? Tukitaka kujua kama chuma inasimama, tutabook appointment, we go and confirm it ourselves. But don't be preaching this politics nonsense, this sexual nonsense in your politics ninis. Politics zaitwaje mikutano, hata kizungu kimenipotea kidogo. It's not right. Eh? Wamama wataka nini? Wamama wataka kina mama mbele mtatu, tutakupa mbele. Wataka mbele. Like, are you even serious? Kina baba nyuma mtatu. Kina baba wape nyuma tena. Ah, jamanini, tukueni serious kidogo. Huu mwaka ni mwaka wa elections. Let us be serious with what we want. Sawa? Si ati jokes jokes hapa. Mimi basi, mimi leo nikapige picha na kisuti na tai niseme sasa mimi nataka woman rep Nairobi. Nairobi si kwetu, hata kadi yangu ya kura si ya Nairobi. Hao wenye kutaka hizo kura zenyewe, hao wenye kutaka hivyo viti vyenyewe, vying for the seats, hata wana kadi za kura jamani? Wana kadi za kura? Alafu kitu kingine, ma socialites, ma celebrity, wacheni niwaambie leo.
Wamedanganyika na following yao ya mitandaoni, ndo wanaona ile ile following yao ya mitandaoni ndo itakuja ita show up iwape kura. Let me remove mashikio taka. Let me remove mashikio taka. Hizo following zenu za 1 million zisiwadanganye. 1 million hao ukiangalia pengine watakaopiga kura ni 100 tu. Wengine wote makahaba, wengine wote walevi, wengine wote wako abroad, wengine hata vitambulisho hawana, wengine hata ni storaway. Unajua wewe unajiona uko na 1 million following kwa pengine kwa Instagram, kwa Twitter, basi wajiona mi nikitaka kura napata kura. Hii haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Iko na system yake. Haiendi hivyo kabisa. Msijidanganye ati zile following zenu ndo kura mtakazopata hata mkivai for hizo seat sijui ni nini. Umeshasikia? Najua mtasema wasema manake oh, sikiza. Nikitaka kuvai kiti chochote naweza. Kwetu. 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 Sawa? But siko tayari. It's not like I can't do it. I can do it. Trust me, I can do it. I'm a born leader. I can do it. Kwa hivyo hapa hata msije na ushoga ushoga wenu ati oh sijui wewe waongea maanake you can't do it. I can do it. I can fucking do it. Sawa? I'm a born leader. And that's one thing I know. But it doesn't give me a right to come and joke with the lives of citizens of this country. That doesn't give me the right to do that. So, just because I can do it. Do I really want to do it? Am I ready to do it? Eh? Is it my time to do it? If it's not, then achana nayo. Achana nayo. Don't come here messing with people's lives. Sawa? It doesn't make sense. It doesn't work like that. Safari hii ni wakati wa kura. Kata kitambulisho chako cha kura, nenda penye umekata kitambulisho chako cha kura siku ya kura, piga kura. Let's have a very very peaceful election. Eh? Isikuwe mambo sijui mambo kama ya miaka iliyopita. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Siku hizi tuko dijitali, eh? Siku hizi tuko digital. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Let us have a very peaceful election. Eh? Let us choose wisely who we're going to elect. Eh? Let us choose very wisely the people that we put on those seats. Let us vote wisely. Sawa, let us not driven by stupidity anymore. Let us not be driven by shilingi mia mia, shilingi mia mbili mia mbili. You know? That's pocket change from them. They should do more than that. That is what they were stealing this whole time imepita. Hizo ndo hizo shilingi mia mbili mia mbili mtakuja kupewa. Let us not be driven by njaa. Njaa haitaisha kama tutakuwa we are thinking from hand to mouth. Lazima nipate 200 mimi leo ndo nile. Unajua umaskini hautaisha hivyo. Let us vote very wisely this time. Na Maslay Queen, kalisheni marasa chini. Kalisheni marasa chini. Sawa? Sawa? Asanteni. Nawashukuru sana. I love you so much guys. Nawapenda, nawapenda, nawapenda. Comment, share, subscribe. I love you guys too much.